Karibu sana Pasco.
Wow, mimi nishukuru sana pia leo Nakivona kunitembelea na kwa ajili ya kuyachakata yale ya kimichezo, kwa sababu ndo kazi yetu ambayo tunaifanya na ndo kazi ambayo inatupa ugali hapa mjini. Na nafurahi sana kuona Bwana Isike. Sasa bwana, kuhusiana na Fadlu Davids, naweza nikasema mpaka sasa hivi kwangu ndio kocha bora wa msimu mpaka sasa. Kocha bora. Au amechukua ubingwa au hajachukua ubingwa. Kwa nini? Kwa sababu ni kocha ambaye amekuja kubadilisha mitazamo. Sio jambo jepesi kuona timu inafanya maboresho namna hii, transition ambayo Simba wanaipitia, alafu leo wakagombania ubingwa kwa pointi moja. It's not a joke, yani sio kitu cha kawaida hata kidogo. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao hata sikuwa na imani naye kabisa Fadlu Davids, kwa sababu nimeona hizi timu hadi kuja kutengamaa huwa inachukua misimu miwili, misimu mitatu, kwa aina ya kikosi cha Simba ambacho walibadilisha kuanzia benchi la ufundi na wachezaji pia. Kuona wachezaji wapya, alafu ni vijana, wengine hawana majina, wametoka kwenye vilabu ambavyo havina majina, vilabu ambavyo havikuwa na ushindani kwenye ngazi ya vilabu barani Afrika. Wachezaji ambao wamekuja kutengeneza mafanikio yao ndani ya Simba, kwa maana kutengeneza ile bondi ya pamoja ambayo itawapeleka Simba kwenye next level, ni kitu ambacho hatukutarajia. Lakini pia kuja kufanya turning point ya Simba kutoka nafasi ya tatu msimu uliopita, kwa maana kushiriki kombe la shirikisho, na leo hii kupambania ubingwa mpaka sekeseke la dabi kuahirishwa. It's not a joke. Yani kuna namna ya kumzungumzia Fadlu Davids in positive way, hauwezi ukapata negative hata moja mpaka muda huu, kwa sababu sio kocha mwenye mafanikio yeye binafsi pamoja na wachezaji wake alionao, wachezaji ambao wana majina. Huyo Jean Charles Ahoua ambaye tutaenda kumgusa baadaye, yeye hajatoka kwenye klabu ambayo ni shindani, hajatoka kwenye klabu yenye jina hivyo Stella Abidjan. Lakini pia ligi ya Ivory Coast ilipanda, kuna wakati ikashuka sana, kwa hiyo hauoni kwenye ule ushindani. Lakini Deborah Fernandez Mavambo ametokea Mutondo Stars ya pale Zambia, timu ambayo ilikuwa inapambana kushuka daraja, unaelewa. Chuma kimetua pale, yuko Simba. Steve Desse Mukwala ametokea Asante Kotoko ambayo ndio ishapoteaga kwenye ramani. Asante Kotoko, Simba amemchukua yule pale. Ni wachezaji ambao ukiwa rate ni wachezaji ambao unawapa 5 ya 10 kwa sababu walikuwa wao wenyewe binafsi wanajitafuta, hawana majina, walikotoka pia vilabu vyao havina majina katika eneo la ushindani. Fadlu Davids mwenyewe hana jina. Ni kocha dhahabu ambayo ilikuwa inang'aa kwenye jangwa. Unajua kuna dhahabu inang'aa mchangani, lakini ya kwake ilikuwa inang'aa kwenye jangwa. Ni kocha ambaye hakuwa na jina kwa sababu hakuwahi kuwa kocha mkuu kwenye karia yake. Ukiachana na Afrika Kusini huko alikotoka, karibia ishushe timu daraja. Alipewa timu Afrika Kusini, karibia ishushe daraja. Baadaye akaona mimi masuala ya kocha mkuu kwanza bado. Akakubali kwenda kuwa chini ya mtu kama Mikel Arteta.
Bwana mtazamaji, aliye mbele yako na tai muli muli si mwingine ni David Pasco. Mfuate pale maeneo ya Instagram utapata mambo mengi kuhusiana na michezo, lakini pia utamsikiliza kwenye vipindi mbalimbali vya kimichezo na mahojiano yanayofanyiwa na waandishi wengi. Miongoni mwa wachambuzi ambao kwa sasa wanafanya viedi, basi jina lake liko pale. Mimi ni Isike na hapa tunakwenda kuuliza kitu kimoja tu. Toka tarehe 8 kushindikana kuonekana mchezo wa wakubwa wa jiji la Dar es Salaam na Tanzania na CECAFA nzima, Simba na Yanga, mchezo kwa utambawa, kumekuwa na simulizi na tetesi nyingi zikisema upo upande unaamini mechi inatakiwa ichezwe kwa haraka, na upo upande pia ambao unaamini mchezo huu hautakiwi kuchezwa kutokana na misimamo ya vilabu viwili hivi vya Simba na Yanga, lakini pia bodi ya ligi ikiingia katikati hapo. Ukiacha juzi alichokiongea rais wa TFF Wallace Karia pale uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, lakini tetesi zinasema kwamba huu mchezo sasa ni rasmi utabondwa, na sio kubondwa tu, bodi ya ligi inasema Yanga hawawezi kwa tetesi, hawana nafasi wala hawana room wala chumba cha kupewa pointi 3. Hivyo maana yake nini? Pointi 3 zitakuwepo uwanjani. Wewe ni mchambuzi, ni mfuatiliaji wa mambo, kwa heka heka hizi tunazoziona kwenye mitandao ya kijamii huku, pressure na pande na shuka, wewe unaweza ukasema nini kwa jumla ya scenario nzima hii? Yanga hawatapewa pointi 3 na bodi ya ligi kwa tetesi, maana yake pointi 3 ziko uwanjani, huku Yanga walishatoa msimamo wao hawatacheza mechi. Yanga wana imani sijui na nani na nani. Yanga wanakwenda mpaka kasi. Yanga wanafanisha tukio la National Rally na Zamalek ndio kama tukio la kwao. Kila kitu kinazungumzwa. Hebu tupe tathmini yako ya kina ya uchambuzi kwenye hili. Karibu sana David Pasco.
No.
Lakini mimi nishai kuzungumza, unajua muda sana. Yaani nishai kuzungumza kwamba Yanga hawezi kupewa pointi 3 wala magoli 3.
Kwa nini?
Muda sana.
Uliangalia nini? Kanuni, mazoea,
Kaka, mimi niko mbele ya muda. Niko mbele ya muda.
kwamba
Nilishaona Yanga hatapewa pointi 3 wala magoli 3.
vitu gani vilikupa picha kwamba Yanga pe?
Kaka, pointi 3 zinatolewa pale ambapo utamuona match commissioner uwanjani, utamuona GS kwa maana General Coordinator ndani, kwa maana GS General Coordinator wa mchezo utamuona ndani, utawaona waamuzi wote wanaopaswa kuwepo kwenye dabi, utawaona maafisa usalama, utawaona maafisa kutoka bodi ya ligi na TFF ndani. Hapo una uhakika wa kupewa pointi zako 3. Na kuuliza wewe, ulimuona GS pale?
Hapana, sikumuona.
Ulimuona match commissioner pale?
Hapana, sikumuona.
Ulimuona Arajiga na
Hapana,
ulimuona Arajiga, ulimuona Kono,
sikumuona. Hakuna nilimwona.
Kasimu Mpanga, Tatu Malogo?
Wote sikuwaona. Sikumuona.
Sasa kama wote hao kuwaona, hizo points anaenda kukupa nani? Nani anakupa hizo points? Ina maana wewe tayari umeshakupiga knockout kitambo sana. Yaani Yanga alishapigwa knockout kitambo sana. Mimi nashangaa Yanga si wana watu wa mpira? Hivi kama watu wa mpira wapo na wanajua hao watu hawajafika, unadai vipi hizo points 3? Na how are you assured that unaweza kupata hizo points? Kwa sababu huwezi kupewa hizo points kama hujawaona hao watu niliokutajia hapo.
Kwa Yanga wanajitoa akili
Kabisa, kwa sababu Yanga wanajua kwamba tukipeleka timu si kanuni tuko sawa, tutapewa points zetu. Point upewi kwa sababu TFF na bodi ya ligi haijatuma mwakilishi yoyote wala haijatuma maafisa wake kwenye huo mchezo. Haija match commissioner hayupo pale, fourth official hayuko pale, mwamuzi wa kati hayuko pale. Unaenda vipi wewe kwenda kupata hizo points 3?
Kwa hiyo maana yake kwako kwamba unaamini kwa tathmini yako kwamba yani hakukuwa na mazingira yanayompa urahisi Yanga kupata hata alama 3. Hasa bandiko refu Yanga alibandika Instagram, Yanga alimposti rais wa TFF Wallace Karia alivyotolewa kule CAF na wakafuta ile posti yao. Yanga wanakwenda kasi. Wewe unaamini hii mechi itakuwepo kwa sababu mbele ya muda?
Mechi inapigwa kaka, mchana kweupe. Tena hata saa 10 inaweza ikawekwa na ikachezwa. Yanga hawana jeuri ya kugomea mechi. Hawana hiyo jeuri. Wana viashiria gani na vitu gani vitafanya Yanga wagomee mechi? Simba wamegomea mechi kwa sababu mabouncer walienda kuwatunishia misuli, na wao hawako kwa ajili ya kupigana hapa. Wako kwa ajili ya kucheza mpira. Miili yao haijajengwa kwa ajili ya kupigana bro. Wale sio mabouncer. Simba wao wamefika pale, wamekuta kuna watu wamekaa wanajiita mabouncer, wamenatunisha tunisha maziwa pale. Wanatunisha misuli, wakasema hatutaki kupigwa. Wakaondoa timu. Saa 3 ilipofika masaa mawili wakaona hatusipigwe, wakaondoa zao timu. Kikanuni, kanuni ya 1745 inasema timu ngeni inapaswa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi katika uwanja wa mechi, muda wa mechi. Na Simba exactly saa 12 wako ndani. Lakini meneja wa timu pamoja na mabouncer waliokadiriwa kuwa ni wa Yanga walizuia Simba kuingia ndani. Simba wakasema kwa fedhea hii wachezaji wetu kisaikolojia hawatakuwa sawa, which is true. Kama mchezaji amesumbuliwa mind kisaikolojia, kocha alikuwa anataka kainput mbinu zake katika siku ya mwisho ya mchezo, muda wa usiku. Simba mara mwisho amecheza lini usiku? Lini?
Mechi ya dabi?
Lini?
Mara nyingi mechi saa 11, saa 10, 11 ni hapo. Hata ile mechi ambayo iliahirishwa kipindi kile kwenye muda pale, lakini ilikuwa inasema muda saa 11 kabla hujabadilishwa.
Kwa hiyo mechi ya usiku kocha, kuna baadhi ya nyota wake wanatakiwa waanze kuadopt mazingira ya usiku. Wachezaji wanapaswa kupata mbinu za mwisho, kudecorate vitu. Yaani siku ya mwisho ni final touch. Kama nyumba yako umejenga imefikia hatua sasa ya kumalizia finishing. Sasa wachezaji hawajapata finishing. Halafu pia umewaharibu kisaikolojia, vurugu kama vita. Kuna baadhi ya wachezaji hawajawahi kukutana na hivyo vitu. Haya maekaeka hawajawahi kukutana nao. Sawa, wameona siku hiyo. Haya. Ni kama vile umepata ajali bwana Isike, alafu bahati nzuri umepona, hujapata majanga yote. Kesho yake wewe ukienda hospitali, hawaendi kuangalia majeraha uliyopata, wanaenda kuangalia ubongo wako. Ehe, mental health yako iko sawa? Bwana Isike, ubongo wako hujacheza kidogo, uko sawa? Sasa wachezaji wa Simba nao ubongo wao unawezekana labda ulicheza, ulishake kutokana na kile kilichotokea. Na taarifa ulikuwa ambao ulikuwa hujui, nakwambia Friji Bovu liko mbele ya muda. Simba walipoondoa tu gari lao pale, walivunja kambi usiku huo.
Kabla hata kutuma barua bodi ya ligi, oi, walivunja kambi usiku huo huo, wamekasirika. Baadaye Magori akaandika kwamba hata ligi hatutacheza kama upuuzi ukiendelea, kama hawataadhibiwa wapuuzi. Lakini bahati nzuri amempasua mtu sita akanyamaza bwana Magori. Kwa hiyo kwa pointi tatu mimi nilikuwa naona Yanga hawezi kupata wala magoli matatu Yanga hawezi kupata, kwa sababu Simba hawajakataa kwenda kucheza. Simba bodi ya ligi wao ndio walioahirisha ule mchezo, kwamba ule mchezo utasogezwa mbele. Haujaona barua ya Simba ilipofika ule muda wa mechi kuahirishwa, bodi ya ligi wao ndio walioahirisha ile mechi. Sasa bodi ya ligi walisema kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea ile mechi kuahirishwa ambazo hawajapata ushahidi wa kutosha. Wakasema watafuatilia ushahidi wote then watawajuza. Hapa taarifa ambazo ninazo za ndani tulizozidukua kule bodi ya ligi ni kwamba bodi ya ligi wamesema Yanga hawatapata hizo pointi tatu wala magoli matatu. Wamenyoka bodi ya ligi kama rula. Sababu ambao wanasema kwamba pointi tatu hazitatoka wala magoli matatu Yanga watazipata ni kwamba ile mechi wao waliona kuiahirisha kwa sababu kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinafanyika. Kwanza vurugu, usalama wa raia ulikuwa mdogo sana. Kulikuwa kuna viashiria vya rushwa kwenye ile mechi, ukiangalia vizuri, ukidukua wanakuwekea hivyo. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa imegubikwa na vitu vingi sana, na ingechezwa ingekuwa na vita zaidi kuliko hivi ambavyo iliahirishwa. Kwa hiyo wakaona it's better ili kusekiwa hii hali ya hewa, hii mechi iahirishwe, ipigiwe tarehe nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi bodi ya ligi wanajua wanachokifanya. Brother.